Kwa hiyo kama mlivyoona tumeanza vizuri na matarajio yetu pia mchezo unaofuata tutafanya vizuri zaidi.
Mashabiki wengi wanatamani Simba waweze kubeba kikombe kwa mwaka huu 2022. Unawaambia je mashabiki wa Simba?
Yes, mawazo yao nadhani yanaendana na vile ambavyo tuna target nayo, kwa sababu pia wanaamini timu yao nzuri, na kama wachezaji pia tunahakikisha tunafanya kile kinachowezekana ili tuweze kutoa kikombe hiki.
Kwa mchezo leo umeona wachezaji wengi wa Kizanzibari wakicheza, ni maoni gani ambao au ni kitu gani ambacho umekiona kutoka kwa wachezaji ambao wanaotoka hapa Zanzibar?
Yes, wanacheza vizuri na kama unavyoona wanaonyesha jitihada, wanapambana ili kuhakikisha wanaonyesha upinzani zaidi, lakini matokeo waliyopata mabaya yasiwavunje moyo, kwa sababu ni kweli wana timu nzuri na wanacheza vizuri na wanapambana. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri kwao na waendelee kupambana nadhani.
Kama umefuatilia michuano ya hapa Mapinduzi Zanzibar hapa, magolikipa wengi sana ambao umewatazama wa mechi za awali na mpaka mchezo wa leo. Wewe kama golikipa mwenye uzoefu unacheza national team, unaonaje viwango vya magolikipa hapa nyumbani?
Kwa bahati mbaya zaidi mechi ambayo nimeangalia ni hii ambayo tumecheza sisi, zingine sijafanikiwa kuangalia. Yeah.
Kiwango cha golikipa umeonaje? Kiwango cha golikipa, kiwango chake.
Kwa
Golikipa wa Salim Mhilu.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.